Mshiriki namba 4.
Anayekuja sasa hivi ni mshiriki nambari 4. Namba 3 tumedhani kumuona, nadhani umeona majaji ambacho amekifanya. Na huyu anayekuja sasa hivi ni mshiriki nambari 4 katika stage. Kama nilivyokuambia kwamba haya ni mashindano ya mubashara kupitia Zengo Media na tuko live katika hii, sio ya kukosa kabisa. Na huyo ni mshiriki nambari 4 ambao anakuja kukiwasha katika viwanja hivi hapa vya Gwambina Lodge.
Asante DJ. Oh, asante DJ. Wanangu inakuwaje? Mmekaa poa, si ndio? Sasa basi, bana, huyu ni mshiriki namba 4 kati ya playlist ya wasanii ambao tumeanza nao. Lakini bila kupoteza time, tuanze katika stage watu wakiona kile ambacho tumewaletea.
Miongoni ya playlist ambazo zimeandaliwa na huyo ndio msanii nambari 4 wa siku hii ya leo, naye pia yupo kwenye kinyang'anyiro cha kunyang'anyia hiyo shilingi 500,000 za Kitanzania.
Karibu DJ, let's go.
Kama nilivyokuambia kwamba show hii ipo live kupitia Zengo Media. Kwa hiyo uko mimi Moshizo naendelea kupa zile habari tam tam kem kem, na huyo ndio msanii.
Vini Brown again, Moto boy. Mwenzenu mimi napewa vitamtam, mambo iko huku, nimempata wangu. Mwenzenu mimi acha tu niwaambie, baby wangu ananipa vinyama, eti ni mchiti nini, yani ni msaliti kwa nini? Kwa mahaba nayopewa kwa nini sinenepe? Ananipiga makisi, ananipiga simi, jamani mimi mwenzenu mimi huku napendwa, ananikocha hapo sasa, hapo akinishika hapo sasa, oh jamani, hapo ataniua hapo sasa, hapo sasa akinishika hapo ananikosha.
Nakwambia tupo live kupitia Gwambina hapa. Nakwambia mashindano haya yako mubashara, kama nilivyokuambia kwamba huyo ni mshiriki nambari 4 na hilo ndio vibe lake kabisa unaweza kuona. Huyo dogo anaitwa Moto Boy. Huyo ndio Moto Boy. Kwa hiyo kama nimekuambia ni hapa weka tuweke, yani bandika bandua, na huyo ni mshiriki nambari 4 anakwenda ukiwasha kabisa unaona.
Mwenzenu nalambishwa yani sioni sisikii, wambea mpate nyonge.
Tuko live nakwambia. Na hapo wananyang'anyia shilingi 500,000 za Tanzania.
Hata mzuri anadanga, kwani wenu hata mseme anadanga, simuachi mi, ananipenda mi, nampenda yeye, minaye paka kifo. Karangi keupe, mashallah, kama naogea maziwa, vinyusi na kope, mashallah, kuwa naye nimetunukiwa. Mtasema mengi ila simwachi, mimi naye tunapendana. Mtazusha vingi ila simwachi, mimi naye tunaendana. Asakente Kenya hapo sasa
Na huyo ni mshiriki nambari 4 kama ulivyoweza kuona. Na kwambia tupo live kupitia Gwambina Lodge. Mashindano kwa mubashara kama nilivyokuambia kwamba yameweza kushirikisha wasanii tofauti tofauti kutoka kila pande ya Bongo hapa. Tabora, Mwanza, Sumbawanga, Katavi na hapa hapa Water Fire. Huyo ni mshiriki nambari 4, aendelea kukiwasha. Tuko live kupitia Zengo Media, tuko live kupitia Zengo Media kama tunavyoweza kuona.
Imeisha hiyo.
Jiamini, jiamini mdogo wangu. Kiukweli sasa niseme ukweli, stage hujaitendea haki, hujatembea.
Ila dalili za msanii tunayemtaka nimeanza kuziona. Yaani dalili za msanii tunayemtaka nimeanza kuziona. Umefeli kwenye jukwaa tu, ila mziki unaeleweka, mziki unashawishi, yaani mziki unamwita mteja. Kwa staili hiyo mteja unampata, ila hujazunguka kwenye jukwaa. Nikuache kwa hapo.
Asante alikuwa.
Fini umejitahidi, lakini nikwambie kitu, biti limekubeba. Umeelewa eh? Yaani biti limekubeba sana na pia una mashabiki wengi sana. Umeelewa? Sijui kwa sura yako hiyo hapo, lakini bado kwenye swala la kuimba. Umeelewa? Yaani biti limekubeba kupita unavyoimba. Umeelewa eh? Kwa hiyo jitahidi sana kwenye kuimba, sawa eh? Una mashabiki lukuki sana wale pale wanakupenda.
Naam.
Unaimba vizuri, sauti nzuri, maneno yanasikika, lakini jitahidi unavoimba usitegemee sana biti. Halafu unavoimba jitahidi kutawala jukwaa, usiogope, tawala jukwaa. Hapo hapo kwenye mashindano usiangalie wale watu wanaokuja wanajaa hapo wanakupa nini, unapoteza yani ladha yako ya kuimba. Wewe ukija kutunza, endelea kuimba tusikie sauti.
Asante.
Namba 4, mambo vipi? Naomba kuuliza, sauti uliyorekodia na sauti uliyoimbia ni mbingu na ardhi. Biti inakubeba, lakini ukikaza buti utafika mbali.
Asante. Hii nyimbo kwanza nimeipenda kutokana na wakati tulionao. Lakini cha pili, kitu ambacho hajanifurahisha, hicho cha kwanza amenifurahisha. Cha pili ambacho hajanifurahisha ni kwamba najiuliza hii sauti anayoimba hapa ndio hiyo aliyorekodia studio? Na kama ndio hiyo, mbona sielewi kama ni sauti mbili tofauti. Lakini kingine ni kwamba ameridhika na kutunzwa kuliko kilichomleta hapa kwenye stage. Kwa hiyo naomba, nampa nafasi ya upendeleo, namuomba aimbe live hapa mbele yangu nisikie mara ya pili kwamba hiki ambacho anakiimba ndicho kilichopo studio au hiki ambacho kipo studio ndio kilichopo hapa mbele yetu. Karibu sana.
Huyo ni mshiriki nambari 4 kama jinsi mmeweza kusikia kwa majaji walivyoweza kuzungumza, amepewa nafasi ya upendeleo kwamba wanataka waone kwamba voko zake, voice zake zikoje katika hili. Kwa hiyo cha msingi uko live na mimi Moshizo kupitia Zengo Media.
Moto boy mwenzenu mimi napewa vitamtam, mambo iko huku, mambo iko huku, nimempata wangu.
Asante DJ.
Mwenzenu mimi.
Asante, asante msanii wangu, asante msanii wangu. Sogea kwa Chief Judge pale. Sogea kwa Chief Judge.
Nafasi nyingine niliyokupa umeshindwa kuitumia. Nimeweza kujua kwamba hiki ulichokifanya hapa na ulichokifanya studio ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo endelea kujipa mazoezi ya kufanya live kuliko studio. Uandishi unajua kuandika na kupeleka kitu studio, lakini jitahidi sana kile unachorekodi uwe una uwezo wa kukiimba live. Asante sana.